Leo ni siku ya tarehe 1 Novemba mwaka 2019. Siku zinayoyoma kwelikweli. Bado uliimagine kwamba tarehe 1 mwezi wa 11 itatimia haraka hivi, au sio? Siku zinakimbia na shukuru kwamba umekuwa nasi siku zote hapa katika The Blackchair. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, karibu tuwe pamoja mpaka mwisho. Kipindi hiki kinakuja kila siku za Ijumaa kama hii, lakini pia siku za Jumanne. Leo utasikia sauti tu, lakini haliharibiki jambo, kwa sababu nimekusanyia stori nyingi sana za uhakika, stori kali kutoka hapa nyumbani, na leo tunavuka boda pia kwenda nchi jirani, au sio? Frederick Bundala Skywalker ndio jina langu. Tuwe pamoja kwa udhamini mkubwa kabisa wa DCB Commercial Bank. Tuwe pamoja na mengi mazuri pia kutoka kwa DCB kukueleza kile ambacho wanakifanya kukuhakikishia kwamba wewe mzazi unakuwa na unafuu wa kumsomesha mwanao hata pale utakapopata matatizo, kusaidia vile vile kuweka savings zako. Kwa hiyo tuwe pamoja, hiyo itakuijia baadaye. Mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini tutajitahidi kwenda nayo sawa. Story kubwa kabisa wiki hii ni sakata la Idris Sultan ambalo limetokea siku moja baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Sasa kama ambavyo unajua, wasanii, watu mbalimbali wamempongeza rais katika siku yake hiyo muhimu, lakini Idris Sultan yeye alisubiri hadi kesho yake na akawa ameweka picha kama ambavyo amekuwa akifanya siku zote, mambo ya utani na nini, akawa ameweka picha mbili. Ya kwanza ikionyesha picha ambayo yeye mwenyewe aliwahi kuipiga na muonyesha amevaa suspender, na akawa amecrop kichwa chake akaweka sura ya Rais Magufuli. Halafu picha nyingine akacrop picha ya rais na kuweka kichwa chake akiwa amekaa katika kiti chake cha Ikulu. Sasa ikawa shida kweli kweli. Baadhi ya watu wakamuonya kwamba hii comedy yako Idris Sultan awamu hii kama imeenda mbele sana, yani kama imevuka mpaka hivi. Na kweli ndani ya muda mfupi sana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akawa ameandika ujumbe akimtaka ajisalimishe katika kituo chochote cha polisi kwa sababu utani wake umevuka mpaka. Na siku ya Alhamisi amekwenda asubuhi kwa amri hiyo na amejisalimisha katika kituo cha Central Police jijini Dar es Salaam. Nilizungumza na meneja wake akanieleza hayo, lakini baadaye polisi wakawa wamekwenda katika nyumba yake na kufanya msako, upekuzi, wakachukua laptop. Nimeongea vile vile na mwanasheria wake ambaye ni Elia Rioba, akanieleza kwamba amechukua ile laptop kwa sababu Idris Sultan ni graphic designer na zile picha amezidesign mwenyewe. Kwa hiyo alitaka kuwa na kithibitisho hicho kwamba hicho amekitengeneza katika laptop yake. Na makosa ambayo sasa yanamkabili ni mawili. La kwanza ni impersonation, kujifanya rais, kosa hili ambalo lipo katika makosa mitandao ya kijamii. Lakini vile vile kosa jingine ni kusambaza habari za uongo kwa mujibu wa maelezo ambayo mwanasheria amenieleza. Lakini amefanikiwa kupata dhamana siku hiyo ya jana Alhamis, na Ijumaa hii anatarajia kwenda pia kuripoti hapo polisi. Sasa ifahamike kwamba kosa ambalo lina mkabili katika makosa mtandao yanasema kwamba adhabu yake ni kifungo cha miaka 7 au kutoa faini ya shilingi milioni 5 au vyote kwa pamoja. Kwa hiyo kesi ni nzito kiukweli. Kwa hiyo sio jambo la mzaha. Watu mbalimbali wamejitokeza kwa ajili ya kumtetea Idris Sultan kule Twitter. Hashtag ambayo ina trend sasa hivi ni ile ambayo inasema I stand with Idris Sultan. Ndio hashtag namba 1 inayo trend kwa sasa Tanzania, I stand with Idris Sultan, ambapo watu mbalimbali wamejitokeza kumtetea Idris Sultan wakieleza kwamba hicho alichokifanya sio cha kukamatwa, sio cha kusababisha apelekeshwe hivyo, bali ni mwigizaji ama ni mchekeshaji aliyekuwa kazini kumtakia birthday njema rais kwa kutumia comedy. Zitto Kabwe ameandika, ninalaani vikali unyanyasaji dhidi ya msanii Idris Sultan akifanya kazi yake ya kisanii. Nataka mamlaka zinazohusika zimwachie mara moja na kumwomba radhi kwa usumbufu. Meseji ni nyingi sana kiukweli. Ukienda katika Twitter utakutana na hiyo I stand with Idris Sultan, watu wakimtetea. Na hii ni habari ambayo imeandikwa katika mitandao mbalimbali duniani. Nimeangalia BBC News, vile vile ni habari walioiandika na vyombo vingine vya habari vya hapa Afrika na duniani kwa ujumla. Sasa tusubiri kipi ambacho kitaendelea, lakini So far Idris yupo katika maji ya moto kidogo. Kwa hiyo kwa sababu ni mtu tunayempenda, tunamkubali na tunafurahia anachokifanya, basi sisi pia hapa SNS tunamuomba Mwenyezi Mungu aweze kuepusha adhabu kali na hili jambo liweze kumalizika na endelee na shughuli zake kama kawaida, kwa sababu hakuna raha ya kuwa kwenye kesi, hakuna raha ya kuwa katika matatizo na vyombo vya dola. Unakuwa unapoteza vitu vingi sana, ukizingatia yeye ni mtu ambaye ni influencer, anafanya kazi na makampuni makubwa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo anavipoteza pale ambapo anakuwa anaingia katika makosa ama kuingia katika makosa jinai na vitu kama hivyo. Una mtazamo gani kuhusiana na hili? Tupia comment yako, tuendelee kuwa pamoja katika The Blackchair. Penzi jipya linatikisa mji kwa sasa, hasa katika mtandao wa Instagram. Ni penzi kati ya mwigizaji wa filamu ambaye amekuja juu sana sasa hivi, thanks kwa Ebitoke, na mzungumzia Mlela, Yusuf Mlela, ambaye kwa sasa yupo na mrembo mwingine aliyemtambulisha katika ile party iliyokiki mtaani ya Jumapili iliyopita ya Aunty Ezekiel katika birthday yake. Na kama ambavyo nafahamu ni kwamba Yusuf Mlela alikuwa na uhusiano na Ebitoke, wali trend sana kwa jinsi ambavyo walikuwa wakionyeshana mahaba yao. Sasa kutokea kwa Mlela kuwa na uhusiano na mwanamke mwingine kumesababisha hasira kali sana, na amekuwa akitukanwa matusi ya kila aina, lakini yeye hana shida na anaendelea kula bata, ku show off, kumuonesha mchumba wake huyu, mpenzi wake huyu ambaye amempa jina la Beyonce. Sasa kilichoendelea ni kwamba Ebitoke pia kwa upande wake yuko strong, anaonekana kwamba hajali kinachoendelea. Amepost post kadhaa katika akaunti yake ya Instagram. Kuna mmoja akiwa amesuka rasta nyekundu akaandika kwa utani, ukiachwa achika. Unaona vile vile kwamba anaendana tu na hii situation na hakuna regrets, hajali kilichotokea. Katika video nyingine ambayo ameweka ameandika tu no stress, na inamuonesha akisikiliza ngoma. Kwa upande wake huyu sasa mrembo aitwaye Stella vile vile naye ameanza kubrag, kuonesha kwamba nafasi ambayo ameipata sasa hivi kwa Mlela inamfikisha sehemu, inampeleka sehemu, na ameanza kutumia pia hiyo kama sehemu ya kukuza jina lake. Ameshare video hii na kuandika hashtag Beyonce wa Mlela, nawatakia siku njema, hashtag nimeganda siganduki. Unaona vile vile Stella anavyocheza pia na akili za watu. Lakini kitu ambacho nimekigundua ni kwamba hakuna ubishi kwamba Mlela alikuwa amesahaulika kabisa katika ulimwengu wa mitandao ya kijamii, kwa sababu wajua soko la filamu limeyumba kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo waigizaji wasiokuwa na makeke makeke, mishemishe mtandaoni ni ngumu sana kuwakumbuka, na mara nyingi tumewasahau watu wengi sana. Sasa Mlela baada ya kuwa na ukaribu na Ebitoke na hiyo kitu ikaonekana kama vile inampa advantage, basi akaitumia vizuri, na kiukweli Ebitoke amemsaidia kwa kiasi kikubwa sana na amekuwa akitumia hiyo nafasi vizuri. Lakini kwa upande wa Ebitoke nahisi pia na yeye inampa ukubwa fulani, japo watu wanamuonea huruma, wanaona kama vile amekuwa akiumizwa na vitu kama hivyo. Nahisi vile vile jinsi ambavyo anaongelewa, anavyopata interview, watu wanavyokuwa wanamzungumzia, jina lake linazidi kuwa kubwa sana. Na trust me, Ebitoke ni miongoni mwa watu hapa SNS, ukiweka story zao zinatazamwa sana na zinakuwa na comments nyingi. Kwa maana hiyo ni kwamba anakubalika sana. Kwa hiyo tusubiri pia sasa next move yake atakuwa na nani, atampa kiki mwanaume mwingine ama mambo yatakwendaje. Kwa udhamini mkubwa kabisa wa DCB Commercial Bank kupitia akaunti ya DCB Skonga, na kuambia kwamba mzazi hauna garantii ya kuwepo kipindi ambacho mwanao anasoma. Chochote kinaweza kutokea na Mungu ndiye ambaye anajua. Sasa kwa kujua hilo, ndio maana DCB wamekuletea akaunti ya Skonga ambayo hii inakuwezesha wewe mzazi kuwa na uhakika wa mwanao kusoma hata kama ukipata shida. Iko hivi, unachotakiwa sasa ni kufungua akaunti hiyo. Tembelea matawi mbalimbali ya DCB kwa ajili ya kupata maelekezo mazuri na ufungue akaunti yako, na unaanza kusave kiasi kila mwezi kuanzia shilingi 5,000 ambacho kitamsaidia mwanao pindi ambapo umepata tatizo, basi DCB watachukua jukumu la kumsomesha mwanao mpaka chuo kikuu. Nenda sasa hivi katika page ya Instagram ya DCB ambayo ni DCB Bank TZ kwa ajili ya kupata maelezo mazuri zaidi kuhusiana na faida hizi za kuwa na akaunti ya DCB Skonga. DCB Skonga ni akaunti muhimu sana kwa wazazi ambao wanataka kuhakikisha kwamba watoto wao wanasoma pasipo shaka, hata pale ambapo atapata shida hadi chuo kikuu. Hii ni The Blackchair kwa udhamini mkubwa kabisa wa DCB Commercial Bank. Wiki hii imekuwa nzito kiukweli. Tarehe 9 ya mwezi wa 11 pale katika viwanja vya Posta Kijitonyama kutakuwa na tamasha la Wasafi Festival. Sasa siku kama tatu mbili zilizopita, Diamond Platnumz alifanya press conference, alizungumza na waandishi wa habari pale katika hoteli ya Hyatt Regency, na miongoni mwa maswali yaliyoulizwa ni iwapo Alikiba atakuwepo pia katika tamasha hilo, na yeye akasema kwamba kuna mpango ambao ameufanya ili Ali awepo pamoja na Harmonize, akisema kwamba ni kijana wa nyumbani. Lakini bahati mbaya ni kwamba kauli ya Diamond ikawa imepokelewa tofauti kabisa na Alikiba, ambaye alienda katika mtandao wa Instagram na kuandika maneno makali. Katika ujumbe huo Alikiba aliandika, usiniletee mambo ya darasa la pili, unaniibia penseli halafu unanisaidia kutafuta, unikome. Mwanaume huwa anaongeaga mara moja tu, sasa ukitaka nikuweke uchi watu wajue unaonifanyia, hata kwenye hilo tamasha hatakuja mtu. Sasa tuishie hapo na kutakia tamasha njema. Mwanzoni alikuwa amemtag Diamond Platnumz, lakini sasa hivi nimeangalia hapa amemuondoa. Unaona, na wengi hawakutegemea reaction kama hii kutoka kwa Ali kwa sababu sio mtu wa aina hii. Hiyo imeweza kuamsha tena ile beef ambayo imekuwepo kwa kipindi kirefu sana kati ya Diamond Platnumz pamoja na Alikiba. Unaona, kwa hiyo kuna misemo ambayo sasa hivi imeanza kusemwa sana kama penseli. Umeona jinsi ambavyo WCB pia wametumia hizo penseli kama interview ya Salam katika kipindi cha Wasafi FM cha Block 89, alikwenda na penseli na akawa anawapa watangazaji. Unaona, lakini vile vile watu wamekuwa wakitumia sana unikome kama sehemu ya utani na vitu kama hivyo. Sasa Juma Nature amezungumza na Mwananchi Digital kuelezea bifu hiyo. Hapo amemnukuu akisema, kwa ushauri wangu Alikiba angekubali kuhudhuria show hiyo, kwani kikubwa ni kupata fedha na kuweka tofauti zao pembeni bila kujali watu watasema nini. Kama ni kugombana, wao sio wa kwanza. Watu waligombana na wake zao na wakapatana, sembuse wao. Katika hili waangalie pia swala la maendeleo, kwani watakapopata fedha katika show hiyo zitawasaidia kufanya mambo yao yasonge mbele, amesema Juma Nature. Lakini pia ameongeza, mimi nachoangalia ni fedha na maendeleo. Ukifanya show kalipo, kuna wengi wananufaika nyuma yao. Sisi tutaungana na tutapiga show ya maana kwenye tamasha la Wasafi. Kwa hiyo TMK wanaume watatumbuiza katika tamasha la Wasafi Festival hiyo tarehe 9. Lakini kama ambavyo umemsikia Juma Nature anamshauri hasa Alikiba aweze kukubali tu siku moja atumbuize katika tamasha la Wasafi Festival. Sidhani kama Ali kwa kila alichokiandika hiki kinaweza kikamwingia kichwani na akakielewa. Wewe una mtazamo gani? Unahisi beef ya Diamond Platnumz na Alikiba kuna siku itakwisha? Tupia comment yako tuendelee kuangalia kile ambacho nimekusanyia leo. Tunaelekea nchini Kenya. Bahati ni msanii anayefanya vizuri sana kikweli kimuziki, lakini pia ni miongoni mwa wasanii ambao wana familia bora. Ana mwanamke mrembo kabisa, mke wake anaitwa Diana. Sasa ana lebo yake ambayo inaitwa EMB ambayo ina wasanii kadhaa. Miongoni mwa wasanii ambao amewachukua sasa hivi ni msanii ambaye ni kipofu, mlemavu wa macho, aitwaye Deno Music au Deno. Sasa siku ya Jumatano walimzawadia gari jipya kabisa aina ya Nissan March lenye rangi ya blue hivi, bonge moja la gari. Sasa akawa ameposti video ambayo inaonyesha walivyokuwa na msurprise Deno pamoja na mkewe, na Bahati ameandika katika Instagram katika hiyo video ambayo ilionekana katika reality show yao. Tangu kwenye vipindi vya Bahati Reality kwa wiki iliyopita, nimekuwa nikikosa usingizi nikiwaza jinsi Deno Music alivyokuwa na maisha ya fedheha kwenye matatu. Matatu ni kama daladala kwao, sababu tangu atoe wimbo wake wa kwanza maisha yake hayajawahi kubadilika. Lakini licha ya mapigano ninayopitia baada ya kuwasaini wasanii mbalimbali, Mungu ameendelea kunipa mzigo wa kuhakikisha kuwa siachi hadi pale mtoto wa Kiafrika atakapohamasika. Na leo siamini kuwa ndoto ya Deno Music ya kumiliki gari lake mwenyewe imekuwa ya kweli. Asante mashabiki wangu wote kwa kuniunga mkono na kuniamini tangu siku ya kwanza. Kwa sababu ya upendo na support ninaweza kusaidia wengine. Na yeyote ambaye amechukua mzigo wangu kuona maisha ya Deno yamebadilika, Mungu atawalipa. Na mkewe vile vile Diana Murua akawa amecomment hapo akisema, to whom much is given, much is required. God, we will always remain faithful to you and we will always give with that you have blessed us with.
Beb Bahati, I can't wait for the day we will surprise someone with a new house and many more. May your cup always overflow. We glorify your name, God. Kwa hiyo hapa tu anasema jinsi ambavyo Mungu amewabariki na kila ambacho anabariki basi pia wanawasaidia na watu wengine, na namsifia sana Bahati kwa jinsi ambavyo amekuwa akijitoa, lakini pia wanaomba kwamba siku moja itokee waweze kumzawadia mtu nyumba mpya. Unaona, hayo ni maneno ya Diana Murua, mke wa Bahati. Naye Deno Music akawa amecomment, akawa ameweka picha ya gari akiwa ndani ya gari hilo alilopewa na kuandika, kweli nimeamini Mungu hutumia binadamu. Asante Bahati kwa kukubali kutumiwa na Mungu kwa maisha yangu. I am speechless. Ni jambo zuri sana kikweli. Bahati amesifiwa sana na watu mbalimbali kwa sababu kama ambavyo amesema ni kwamba Deno mimi nilimfahamu kupitia wimbo uitwao Mbona ambao alishirikishwa na Dad Owen. Aliimba vizuri sana kiukweli, lakini kama ambavyo Bahati amesema hajawahi kunufaika na muziki. Sasa ameweza kumsaidia hilo gari ili kumepusha na zile safari za daladala, matatu wanavyoziita huko Nairobi, na sasa hivi yuko na gari na mkewe vile vile itamsaidia katika shughuli za hapa na pale. Kwa hiyo big up sana kwa Bahati kwa hicho ambacho amekifanya. Tumalizie na habari hii ya Davido. Nilikueleza katika stori za hapa SNS ile story ya wale madada wawili ambao walimsingizia Davido kwamba mmoja wao amepewa mimba na Davido. Hiki ni kitu ambacho Davido kilimkera sana, na akawa amesema kwamba atafanya kila awezalo ili hawa wasichana wawili waende jela, na kweli akatangaza dau la kama milioni 6 hivi, atakayempata aweze kupata hiyo fedha, na kweli ndani ya muda mfupi sana akawa amewapata. Sasa wiki hii wakawa wamekamatwa kweli hao, wakawa wamewekwa katika kizuizi, na ilikuwa kama sebuleni hivi, alafu kuna mtu mmoja anawapiga biti sana, unaona, na kikweli walikuwa wamenyoa kweli kweli. Lakini baadaye watu walikuwa wanamsihi kuanzia hapo wasamehe, wamekosa, walikuwa wanafanya utani na vitu kama hivyo. Na kweli baadaye akawa ameandika katika Twitter kwamba F it, release the idiots, unaona, na kweli wakawa wameachiwa. Sasa siku ya Jumatano Davido aliweka video hii hapa ambayo inaonyesha hao kina dada wakila bata. Hapa wako katika swimming pool wakifurahia na wakisikiliza wimbo wa Davido. Kumbuka mwanzoni walisema kwamba wao hawasikilizagi kabisa nyimbo za Davido kwa sababu hawapendi ngoma zake, lakini hapa waona wako katika swimming pool wanafurahia maisha. Na Davido akawa ameandika katika hii video akisema free and living la vida loca, hashtag free birds. Kwa hiyo amewasamehe na mpaka akawa post, mambo yamekwisha. Lakini pia hili imekuwa fundisho kwa wasichana wengi ambao wamekuwa na tabia hii ya kuwabambikizia shutuma mbaya mbaya wasanii kama hizi kwamba amezaa na mimi na vitu kama hivyo. Imekuwa fundisho kwa watu wengine ambao walikuwa wanataka kufanya hivyo, si tu Nigeria lakini kwa Afrika, kwa sababu hata hapa Tanzania kuna watu waishatokea, mtu anasema tu kwamba mimi si ni mtoto wa nani. Kuna jamaa mmoja aliibuka akasema yeye si ni mtoto wa Hamisa. Unaona mambo kama hayo. Kwa hiyo watu wanapokuwa kali katika mambo kama haya, basi wale wengine waliokuwa na tamani kufanya hivyo kwa ajili ya kutafuta kiki wanaogopa. Unaona? Kwa hiyo Davido amesifiwa sana jinsi alivyoweza kuhandle swala hili. Ebana, nasema asante sana kwa kuwa nami leo katika The Blackchair. Tumekuwa pamoja. Ni washukuru sana DCB Commercial Bank ambao wamekuwa nami katika dakika hizi 19:20 za The Blackchair. Frederick Bundala Skywalker ndio jina langu. Tuwe pamoja tena Jumanne ijayo hapa hapa SNS. Na asante sana kwa wewe ambaye umesubscribe hivi karibuni. Basi hapa hautajuta na utafurahia kila kitu ambacho tunakiweka. Hadi next time, na kutakia weekend njema. Kwaheri.